Hello.
Hello.
Habari gani Mutheu?
Salama sana Gidi.
Umeamka vizuri?
Niko salama, labda we na Ghost.
Sisi tuko salama, tuko salama sana hapa Radio Jambo. Sasa Mutheu, tumepata ujumbe kwamba ulikosana na mume wako
Yes. Ndio.
na inaonekana kwamba wewe ndio ulimkosea kwa vile wewe ndio umetuma ujumbe.
Hapana, si mimi.
Nini ilitokea?
Tumeoana mamangu for 11 years.
11 years.
Ndio. Lakini tatizo miaka yote hakuna uaminifu kwa ndoa, hakuna raha, ni mateso tu.
Hakuna uaminifu na kuna raha.
Ndio.
Hii inatokana na nini?
Natokana na yeye yani ni mtu mwenye yani ana job,
Hana kazi.
yeye ni asola, lakini huwa anaenda anapata kazi. Baada ya kupata kazi anaenda mahali anaenda kufanya kazi, anaenda ananiweka blacklist, nikimpigia simu namba busy, namba busy.
Kwa hivyo sasa hivi hayuko nyumbani.
Alikuja juzi tarehe 11, akakuja na hasira tu, aliniweka blacklist mpaka siku ile alikuja nyumbani kumuuliza, anasema simu ndio ilikuwa mbaya. Sasa kumuuliza ile wakati nini, unajua yeye ni mtu akipata kazi anapenda kuwa na hawa mpango ya kando wengi. Sasa kuna hata siku nilienda mahali kwa anafanya kazi, tukaenda tukapigana na mwanamke mwenye tu alikuwa amemweka. Tukapigana. Baada ya hapo mimi akakuja akanisumbua, nikakunywa sumu karibu nikufe, nikaadimitiwa hospitali.
Ulikunywa sumu?
Ndio.
He? Ukapeleka hospitali ukapona?
Mungu alinisaidia nikapona, juu ni mtu nampenda, tumekaa na yeye, tumevumilia shida, nilimpata kaa hajajenga. Tukavumilia naye, tukabarikiwa na watoto wawili, kijana na msichana. Tukavumilia naye sasa mpaka Mungu akatubariki, tukapata yani mali tu kidogo, alafu hivi tunavumiliana na shida za zingine hatupati kitu. Alafu sasa ile yani yeye yani aniamini, ananiambia mimi ndio yani mimi niko na mpango wa kando, nikijaribu kumueleza hataki kunielewa, na wazazi wake ni watu wenye hawataki kunielewa hata mimi. Sasa hivi juzi alikuja nikajaribu kumueleza shida yenye niko naye vile tunaweza kaa, akaanza matusi, akaniambia hata unajua sio lazima tuishi na wewe kwa hii nyumba, aibu umenipatia mingi, mpaka mimi nikaamua hata nikajichoma tena na petrol. Hata vile nini hivi sasa mimi ni mgonjwa.
Yaani ukajichoma tena mwanadada.
Juu nampenda, nikijaribu kwenda nyumbani hapana, naenda kupatia juu mama ni mama peke yake, mimi sina baba.
Ulikunywa sumu ukapona. Baada ya muda tena ukajichoma na petroli.
Ndio.
Okay. Kwa hivyo leo ungependa tumpigie simu huyu mume wako umuombe msamaha, uongee na yeye ili raha iweze kurudi nyumbani.
Ili nifurahi yezi kurudi nyumbani, tukue kaa zamani, tupendane, tuchunge watoto wetu. Juu hata sometimes nikimpigia simu yeye mwenyewe anasema mimi sina watoto. Sasa the moment mimi najaribu kupeleka nyumbani watoto, sasa na imagine mama ako na mwenye ako na ako college, ako na mwenye ako secondary, sasa maisha itaenda kwaje? Na si eti ni vile nampenda, si eti ni nini, si eti mimi nilikataa kwenda nyumbani, mali tumetoana naye ni mbali. Sasa nikijaribu kwenda nyumbani naona uchungu, na nimeenda nyumbani mara kadhaa, akikuja kuniomba msamaha tunarudiana, akawa wanawake wawili karibu tatu hivi wakiendanga, na mimi baada ya hayo yote tu mimi nikamsamehe kama mamangu juu nimempenda, nikakuja tukaishi naye, akaniomba msamaha tukaishi na yeye.
Yaani huyu mume wako amewahi kuoa wanawake wengine ikiwa bado ako kwa uhusiano na wewe.
Ndio kama tumeshazaa watoto.
Okay, sawa basi. Okay, shikilia hapo mwanadada.
Ndio.
Nakupigia simu nitakaporudi.
Sawa.
Okay, ndapigia, usikate simu that is, napigia mume wako nitakaporudi. Kwa hivyo usikate simu yako.
Sawa. Sawa.
My national.
Halo.
Hello.
Bwana Harun.
Yes.
Habari gani? Uko mali sikupate vizuri. Unaweza songa mali kuna network kidogo tafadhali?
Sawa.
Songea kidogo mali kuna network. Unanipata?
Akupata.
Huyu ni Bwana Gidi kutoka Radio Jambo.
Yes.
Niko na bwana mwenzangu Jacob Mulei.
Yes.
Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo.
Yes.
Na simu yako ndio mbaya ama nini? Kwa sababu sikusikii vizuri ndugu yangu.
Hata simu ni mbaya.
Najaribu kupigia ama sauti ndio iko chini.
Ah.
Sasa mimi naitwa Gidi bwana Harun.
Yes.
Na saa 2 hapa Radio Jambo huwa tunasaidia watu ambao wamekosana. Na kuna mwanadada ametumia ujumbe amesema kwamba anahisi ni kama alikukosea na angependa kukuomba msamaha. Sijui kama umewahi kusikia kitengo cha Patanisho.
Nasikia.
Umewahi kusikia eh? Sasa huyu mwanadada angependa kukuomba msamaha ndugu yangu bwana Harun.
Makosa gani?
Ha?
Makosa gani?
Labda akueleze Mutheu.
Yes, Gidi.
Hebu ongea na bwana Harun.
Hello, daddy. Hello.
Hello.
Naomba kweli kuna mahali nilikosea upate kunisamehe kweli. Nataka si kukosea, ulinikosea, upate tusamehe, tuishi, tuchunge watoto wetu. Nakupenda sana, hata unajua vile mimi nakupenda kweli. Yale yote tumevumiliana na mpaka wa leo, naomba tu unisamehe kweli na turudiane na rai, mapenzi irudi kwa nyumba. Mangapi tumevumiliana na mpaka wa leo. Dunia ya saizi imekuwa mbaya kweli dadi. Siku ilikuwa unanioa ulinipromise hakuna wakati utanitesa na hakuna wakati utanionyesha madhara, utanipenda, utanilinda vile ulikuwa umenipromise. Hayo yote dadi, kwani alienda wapi? Na bado mi nakupenda kama mume wangu, kama baba wa watoto wangu. Hello?
Sasa ni nini?
Mm?
Ni nini?
Naomba tu unisamehe, tuishi vizuri kama mume wangu na tuchunge watoto wetu.
Makosa gani umefanya? Ndio makosa ile umefanya.
Nikwambia dadi, wachana mpango wa kando. Saizi dunia imekuwa mbaya, ukienda kazi unaniweka blacklist. Ukuja nikaenda nyumbani several times, huo ukaoa, yote nikavumilia kweli dadi. Saizi milioni ngapi watu wanakusikiza kwa redio? Nataka unipromise hakuna siku ingine utanitesa, hakuna wakati utanionyesha madharau.
Tabia yako hii.
Tabia gani saizi unaongea openly, hii tuko kwa Radio Jambo, unaongea openly, unasema nilifanya hivi na hivi,
Wewe tubu makosa yako kwanza.
unasema tu chenye nilifanya. Mi nimesema yote, nimesema yale umenifanyia, mpango ya kando unapenda kunicheza, nikuambia hivi dadi, umenioa for 11 good years. Sasa nikitangazia saizi watu ya milioni 1 wanakusikiza. Nguo moja umenunulia tangu tuishi na wewe for 11 good years, only one dress. Na mi yote si nimevumilia kwa sababu nakupenda. Mateso umenipiga nikiwa na mimba, nikakunywa sumu, nikajichoma juzi, nikataka kujinyonga, yote because I love you.
Hiyo
Ukanishikia mishale, ukanishikia shoka, na yote navumilia kwa sababu penzi langu kwako hakuna mwingine nitakayepea. Yale yote mi yale mema nakufanyia, lakini wewe huoni kama mimi nakupenda. Nakupenda hata kuliko maisha yangu. That is why mimi nataka kujitoa uhai kwa sababu nakupenda, sioni mahali pa kwenda tena.
Hiyo makosa yako mingi naleta siasa ndani ya redio.
Si ni siasa ndani ya redio, au ni watu wa kupatanisha, si eti ni siasa. Mi nataka watu tatulie, waambie wa ukweli wako, ukweli wako mahali huko.
Wewe jichunguze kwanza.
Okay, bwana Harun.
Yes.
Shida ya mke wako ni nini?
Hiyo ni mingi sana.
Kwa mfano?
Mimi nikienda kazi niko na mpango ya kando.
Ukienda kazi yako na mpango wa kando.
Mimi ndio niko na mpango ya kando.
O, wewe uko na mpango wa kando.
Ndio nadhani niko na mpango ya kando.
Yaani yeye ndiye anadhani uko na mpango wa kando.
Sasa mimi sijaajiriwa na serikali.
Hujaajiriwa na serikali ehe.
Mimi ni mtu natafutanga kazi tu ile asra.
We ni hustler.
Sasa mimi nikienda nikipata kazi kidogo fanya, naleta pesa nyumbani.
Unaleta pesa nyumbani.
Nikipata ingine narudi.
Kwa hivyo wewe unahisi, unasema mke wako anahisi ni kama uko na mpango wa kando, lakini wewe unasema
Mimi sina.
hauna mpango wa kando.
Pili, ile makosa ile kubwa, ile matajiri wale wananiajiri. Sisi na ma SMS imejaa. Nimekuwa na matajiri manne, sasa niko na moja imebaki.
Hao matajiri ambao wamekuajiri ndio wanakutumia SMS.
Yeye ndiye anatumia SMS ya matajiri.
Yeye anawatumia SMS ya matusi. Okay, huyu mke wako huyu. Okay, na hao matajiri ni wengi wao ni wanawake,
Hakuna mwanamke, ni wasee.
wazee, wanaume. Okay, na bado anatumia matusi.
Matusi. Hata naambia umefunza mke yangu malaya. Sasa hiyo ndio tabia gani? Hiyo imenifanya nikasirike.
Okay, Mutheu, huo unafanya hivyo kwa nini?
Nafanya hivyo kwa sababu Gidi, huyo mtu mwenye alimwajiri kazi nilimpigia simu akaniambia kama hujui kuchunga bwana wako kuna mwenye atamchungia. Hiyo ni kumaanisha nini Gidi?
Nani alikupigia? Wewe ndio ulimpigia ama nani alikupigia?
Juu mzee akitoka hawezi niambia mahali anaenda kazi, mtu tu anaamka na kwenda.
Kwa hivyo wewe unapata hizi namba wapi za hao watu ambao wamemwajiri?
Yeye anakuanga naye kwa simu yake.
So unachukua kwa simu yake alafu unapigia mwajiri wake.
Je, akitoka kwa nyumba niambie kama anaenda kazi, anaenda after 3 days nikimpigia simu ameniweka blacklist.
Alafu ukipigia huyo mwajiri wake ndio anakuambia kama hujui kuchunga.
Kama hujui kuchunga bwana yako kuna wenye watakuchungia. Hiyo ni kumaanisha nini?
Lakini sasa wewe Mutheu mwanadada, utapigiaje mwajiri wa bwanako simu hata kama ni kukasirika?
Ni uchungu kwa sababu ndio tangu ashikane, tangu ampeleke kazi mzee wangu ndio aliharibika zaidi Gidi. Sisi tunasema uongo, alimpeleka Subukia akaenda akampatia mwanamke mwingine mshelisheli. Huyu mwanamke ndio kaenda kupigana naye kambi ya samaki kwa sababu ya huyu mwajiri mwenye alimwandika kazi.
Ulijuaje hayo yote?
Hayo yote ilitokana na simu yake huyu mwajiri. Juu ni mtu tu bado ni ya familia, sisi ni mtu ya nje.
Kwa hivyo wewe huwa unachukua simu ya bwanako, unachokora, unachukua manamba, unapiga simu.
Napiga simu lakini to make the matter worse, Gidi akifika hapa nyumbani kuna wanawake wanampigianga simu.
Kwa hivyo wewe unachokora simu ya bwanako, tuseme hivyo mwanadada.
Mimi sikatai.
Huwa unachokora simu.
Sasa
Alafu unagundua kwamba ako na mipango ya kando.
wengi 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 sana, mpaka siku nyingine mwingine akamwambia kuja, nimejifungua, kuja uniangalie kwa maternity.
Mtoto wa nani? Wa huyu bwanako.
Sasa si alimpigia akamwambia maybe ni wake. Sasa mimi sikuelewa kumuuliza, sasa ndio akakasirika akaanza fujo. Mpaka akanivunjia vyombo vya nyumba, akabomoa jikoni.
Hey, okay. Aya, okay. Sa bwana Harun.
Yes.
Wewe sasa unaonaje kuhusu haya mambo yote? Kwa sababu mke wako ni kama anataka hali irudi ilivyokuwa hapo awali. Yaani mrudi kama bibi na bwana, mwache hizi mambo zenyu hapa na pale. Unaonaje wewe kama mzee wa boma?
Unaona hii maneno mingi hivi. Nikimweleza tabia ya kukaa kwa boma, yeye anataka kujinyonga. Juzi amejiweka petroli, mimi nimetoka kuleta vitu ya kupanda kwa shamba. Mtu alikuwa kwa shamba, amejifungia nyumba, ametoa nguo yote, amejiweka petroli, amejichoma. Na sioni sababu. Sasa ilifika mimi mwisho ya maneno. Najua ndoa yenye haina amani tangu toane turo huo mpaka sasa hivi sioni tukienda mbele. So mimi niliamua tu iwe hivyo.
Kwa hivyo uliamua iwe hivyo, unamaanisha nini? Uliamua umwache ama uliamua nini?
Wacha jitetee nijitetee.
Ajitetee, ujitetee, unamaanisha nini? Fafanua kidogo tafadhali.
Hata nyumba nimewachia mimi, naenda kutafuta kwingine.
Okay, kwa hivyo unasema ni kama umetoroka pale nyumbani ama umegwara hiyo nyumba, tuseme hivyo.
Niko kwa nyumba lakini nitawacha hapo. Kuna vitu mingi ile mbaya mbaya mimi nashuhudia hapa kwangu. Na si vizuri kama mimi nikae vile nimekaa.
Kwa hivyo Bwana Harun, unampenda Mutheu?
Yes. Nampenda, lakini madharau ile inanionyesha ile hiyo mapenzi.
Okay, anazungumza na Wakenya milioni 10. Na anataka ape kwamba atawacha madharau. Akiwacha madharau utakuwa sawa?
Kwanza kuna vitu viwili ambaye sijafurahia. Kwangu si club.
Kwako sio club.
Kwangu si club.
Kwa nini?
Huwezi tengeneza pombe ndani ya kwangu.
Anatengeneza pombe kwa nyumba yako.
Kwa nyumba yangu mimi mwenyewe. Na mimi sikunywi pombe.
Okay.
Kama ni biashara hiyo, sio mimi niko yuko hapo.
Okay. Kwa sababu sina muda na mmezungumza sana, nataka kumaliza hii patanisho. Kwa hivyo what is the way forward, Bwana Harun?
Yeye aone vile ataishi.
Yeye aone vile ataishi. Bwana Bi Mutheu,
Yes sir.
nafikiri kwamba ilikuwa muhimu sana wewe ulikuwa unataka kujua mwelekeo wa bwanako, eh?
Ndio.
Umesikia vile amesema?
Ndio.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia?
Maneno mwisho nataka kumwambia tu nampenda, na kama kuna mahali nilimkosea apate kunisamehe. Tuishi kama awali, juu tulivumiliana sana tangu tuofo mpaka leo, na kuna mimi yeye huwa ananikosea, lakini mimi namsamehe juu ya ile mapenzi ambayo niko nayo, juu wale watoto ambao niko nao kwa yeye. Sijaenda nje, yeye anakuja ananishuka, ananiambia miguu yako ni baridi, umetoka msituni na wanaume, lakini yote navumilia kwa sababu nampenda. Hakuna mwingine ambao nilichagua, wanaume ni wengi, lakini nilimpenda yeye peke yake.
Na ni kweli kwamba unatengeneza pombe hapo kwa boma?
Gidi hata nilitengeneza because nikimwambia nipatie ya kwenda kung'ara ataki, ananiambia unang'ara upendo na nani? Si lazima mtu awe smart ndio hata bwana wako akupende.
Kwa hivyo Mutheu unatengeneza pombe kwa nyumba, kwa boma.
Ndio, sikatai.
Okay. Haya, mimi nafikiri kwamba hii nitapatiwa na jambo nafasi waweze kuwapatia ushauri, eh?
Ndio.
Kwa sababu muda umeenda sana, lakini ningependa kushukuru sana kwa kuleta patanisho
Ndio.
na nawaombea kila laheri. Kama mtaweza kurudiana itakuwa muhimu sana, eh?
Ndio.
Lakini asanteni sana kwa kuzungumza na Radio Jambo.